Hii leo natoka Tandale mpaka Magomeni, mguu mosi mguu pili, mpaka kwa wenye nyumba ili kuzipata mbivu na mbichi za wapangaji. Na hapa nakutana na swahiba yangu mzee Saleh Said ambaye ni baharia wa muda mrefu. Ananikaribisha mpaka ndani. Hodi hodi wapangaji.
Kuna wageni kutoka TBC wanataka kuja.
Nia na madhumuni ni kutaka kufahamu mzee Saleh yeye anaishi vipi na wapangaji wake.
Watu wakutana nao mimi, ina maana mtu nikiapa kwa Mwenyezi Mungu akihama humu kishajenga nyumba yake, akiondoka katika nyumba hii kishajenga nyumba yake, anakwenda nyumbani kwake. Anaweza kukaa mtu pengine miaka 5, miaka 6, ushaona, hana bugudha yoyote. Akishajenga huko ndio anambia bwana, sasa mimi rafiki yangu kwa heri.
Lakini wapo wenye nyumba waliokutana na visa na heka heka za wapangaji ambazo ziliacha historia isiyofutika.
Tulimwambia tu kama utataka kuingia itabidi tukutengenezee kitu fulani fulani na fulani, lakini sio uondoke nacho. Sasa ikatokea amevizia mwenye nyumba hayupo, akavunja, kaondoka na mlango, kwa sababu nyumba ilikuwa haina mlango, akaondoka na mlango. Na funguo hakukabidhisha. Ni changamoto kubwa ambayo tumekutana nayo.
Wenye nyumba wanasema wapo wapangaji wengine ambao chao chao na cha kwako pia chao.
Lakini choo cha pangaji inaweza ikawa kimejaa na akatoka pale akarudi tena katika choo cha wenye nyumba. Kwa hiyo inakuwa ni mitihani.
Du, shida kweli kweli. Wengine sijui huwa hata wanafanya nini huko maliwatoni.
Kuna nyumba inaweza kuwa inatumia choo kimoja, havikutenganishwa. Lakini mtu anaweza kaingia chooni akakaa karibia dakika 20 kufanya kusudi tu watu wengine wasiingie chooni. Na ukimwambia akwambia, bwana huwezi kujua mimi na matatizo gani. Asubuhi watu wanagombania choo yani. Tofauti na mchana. Umeona? Sasa unapokwenda kujisaidia, tegemea kwamba kuna wengine na wenyewe wanakusubiri choo hicho hicho kuja kufanya matumizi kama hayo. Lakini unamkuta mtu ana delay tu.
Lakini swahiba yangu mzee Saleh hapa anaacha ujumbe kwa wenye nyumba na wapangaji.
Usimbugudhi mtu kwa sababu hana kitu, wewe una kitu, usimbugudhi. Tutaweka mikataba sawa sawa, mtaelewana. Maji yakija, bili ya maji mnachanga, maji machafu mnachanga. Chochote kitakachotokea, kama wewe umefiwa, sisi tutakuchangia nyumba mzima, lazima tuchange, tukuchangie wewe, wewe ndio kaziki. Mtu yote ambaye atapatikana na janga katika nyumba, tukubaliane kuchangiana. Hivyo ndio tunavyoishi na watu.
Rajab Rajab, TBC, Dar es Salaam.